Kwa majina naitwa ndugu Sadiki Kibwana Kadulo, katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kigoma mjini. Kwa heshima kubwa nawakaribisha wananchi wote, Watanzania wenzangu wote, wakazi wenzangu wote wa mkoa wa Kigoma, wanachama wa Chama cha Mapinduzi, wapenzi na wakereketwa, tarehe 14 mwezi wa 9 kuanzia majira ya saa 12 asubuhi mpaka jioni tutakuwa na mkutano mkubwa katika viwanja vya Katosho, Bandari Kavu, wilaya ya Kigoma mjini. Mkutano huo pamoja na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali, pamoja na kuhudhuriwa na wananchi, pamoja na wanachama, lakini tunatarajia kumpokea na kuwa na mgeni wetu rasmi ambaye ni mgombea wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye pia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunatarajia kumpokea tarehe 13 katika mkoa wetu wa Kigoma. Atafanya mikutano katika wilaya zingine, lakini tarehe 14 atafanya mkutano mkubwa hapa katika wilaya ya Kigoma mjini. Hivyo natumia fursa hii kuwaomba wananchi, kuwaomba wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, tujitokeze kwa wingi, tuonyeshe furaha yetu kwa mama yetu kipenzi, rais wetu, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu mkoa wa Kigoma ni kati ya mikoa ambayo katika kipindi cha miaka 4 ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan tumefaidika sana kiuchumi, lakini tumelindwa wakati wote. Ulinzi na usalama ni umeimarika sana, na kwa kweli tunamshukuru sana mama yetu. Mkoa wa Kigoma zamani walikuwa wanasema mwisho wa reli, lakini sasa hivi tunasema ni mwanzo wa fursa. Hapa tumepata miradi mingi sana. Serikali imejitahidi vya kutosha kuhakikisha kwamba mkoa huu unakuwa lango kuu la uchumi, na ukizingatia mkoa wetu unapakana na nchi jirani Kongo, Burundi na nchi zingine za jirani. Kwa hivyo mimi nawaomba wananchi wenzangu, kwa hayo mama aliyotutendea mengi na mengi ambayo nikiamua kuyasema hapa tutakesha. Ninawaomba wananchi wenzangu, Shime tarehe 14 tujitokeze kwa wingi, tumlaki mama yetu kipenzi chetu pale uwanja wa Katosho, tujae kwa wingi. Mkutano huo ni mkutano ambao umeandaliwa na Chama cha Mapinduzi, ni miongoni mwa mikutano ya kampeni, lakini nawaomba wananchi waje wasikilize sera za Chama cha Mapinduzi, wamsikilize Mheshimiwa Rais nini atatuambia. Mimi nina hakika sisi wananchi wa Kigoma tuna kila sababu ya kujitokeza kwa wingi katika mkutano huo, kwa sababu mambo mengi yametutendea katika mkoa wetu, lakini Tanzania nzima kwa ujumla.